Habari, karibu tena katika chaneli yangu. Jina langu ni Dr. Nathan, daktari wa magonjwa ya binadamu, na kama ni mara yako ya kwanza tafadhali kuomba usubscribe. Na kama pia ni mara yako ya pili ama ya tatu lakini hujasubscribe, nikukumbushe kubonyeza alama ya subscribe ili usipitwe na mada yoyote ambayo tutakwenda kuiweka kwenye channel hii. Na kumbuka kwamba channel hii inazungumzia mada mbalimbali zinazohusu afya. Na kwa hiyo kama utakuwa na issue yoyote inayohusu afya, tafadhali naomba uendelee kupitia channel hii ili uweze kujifunza mada mbalimbali ambazo nimekwisha kuziweka kwenye channel hii. Na leo nitakwenda kuzungumzia vipimo ambavyo mama mjamzito anapaswa kupimwa pindi anapofika hospitali kama akiwa ni mjamzito kwa mara ya kwanza. Anapofika hospitali, vipimo gani ambavyo ni vya muhimu vya ambavyo anatakiwa afanyiwe. Vipimo kwa mama mjamzito ambavyo anatakiwa afanyiwe vipo vingi sana. Lakini pia ni muhimu mkafahamu kwamba mama mjamzito anatakiwa kufika kliniki kabla ya wiki 12 za ujauzito hazijaisha. Kwa hiyo tunategemea kwamba mama wengi wataweza kuhudhuria kliniki kwa pale ambapo watajigundua kama ni wajawazito kabla ya wiki 12 za ujauzito. Na pindi atakapofika hospitali mama huyu atahitajika kufanyiwa vipimo, na vipimo ambavyo tunamfanyia, kila kipimo kinakuwa kina maana kwamba tunamfanyia kipimo fulani kwa ajili ya malengo fulani. Cha kwanza kipimo ambacho kinafanyika ni kipimo cha damu ambacho tunapima kiwango cha damu, na kiwango cha damu ni muhimu kwa mama mjamzito kwa sababu unapokuwa mjamzito matumizi ya vitu vinavyohitajika kwa ajili ya kutengenezea damu ambayo ni madini ya chuma pamoja na folic acid, matumizi yake yanaongezeka kutokana na kwamba unapokuwa mjamzito na mtoto naye damu inakuwa inatengenezwa. Kwa hiyo mahitaji ya utengenezaji wa damu yanaongezeka. Kwa hiyo pia mahitaji ya mwili wako kwenye vile vitu ambavyo vinahusika kwenye kutengeneza damu yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo mahitaji ya madini ya chuma pamoja na hiyo folic acid yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo tutahitaji kupima kiwango chako cha damu ili tuweze kujua, usije ukaishia mwisho wa siku wakati unakaribia kujifungua kiwango cha damu kikawa ni kidogo, na tunafahamu kabisa zoezi la kujifungua huwa lazima unapoteza damu. Kujifungua kwa njia yoyote, kujifungua kwa njia ya kawaida ama kujifungua kwa upasuaji, kote utaweza kupoteza damu. Kwa hiyo unahitaji kuangalia kiwango chako cha damu, na kitakapogundulika kiwango cha damu basi utashauriwa njia sahihi ya kuweza kuongeza hiyo damu, aidha ni kwa kuongezewa damu ama ni kwa kupewa vidonge ambavyo vinakusaidia kwenye kuongeza damu ambazo tunaviita fefo. Na hivi anapewa mama yoyote, haijalishi una kiwango gani cha damu. Kama kiwango chako ni kidogo ama ni kikubwa, bado utahitajika kutumia hivi vidonge vya kuongeza damu ili kuweza kukusaidia kwamba ujiandae pale ambapo unajifungua, iweze kuweza kufidia ile damu ambayo itapotea. Kwa hiyo hicho ni kipimo cha kwanza na cha muhimu kabisa, kipimo cha damu. Kipimo cha pili ambacho tunamfanyia mama ambaye anafika kliniki kwa mara ya kwanza ni kipimo cha HIV ama kipimo cha ukimwi. Kipimo hiki cha kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi kinafanyika makusudi kabisa ili kuweza kujua hali ya mama, sababu mara nyingi tunalenga katika kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo lazima tuweze kugundua ama kujua kwamba hali ya mama ikoje, na kama itagundulika kama mama ni mwathirika, ataweza kuelekezwa njia gani ambazo atazitumia ili kuweza kuepusha kwamba asije akamwambukiza mtoto akiwa tumboni, lakini pia ili asije akamwambukiza mtoto wakati wa kujifungua na hata mara baada ya kujifungua. Kwa hiyo kipimo hiki kinafanyika. Kipimo kingine ambacho kinafanyika kwa mama ambaye anafika kliniki kwa mara ya kwanza ni kipimo cha kundi la damu. Kundi la damu. Tunafahamu tuna makundi manne ya damu makubwa ambayo ni kundi A, kundi B, kundi AB na kundi O. Lakini mbali na kupima kiwango cha kupima Kundi la damu tunapima pia katika hili kila kundi la damu kuna kitu tunaita rhesus factor ambazo kuna rhesus positive na rhesus negative. Kwa hiyo kila mmoja atapimwa, mama atakayefika kliniki, lakini na mwenza wake pia atapimwa. Na hii ndio maana tunasisitiza sana kwamba mama anapofika kliniki afike na mwenza wake ili tuweze kuwapima wote wawili na kujua kwamba je, kundi la kila mmoja likoje. Sababu kuna wengine wanatofautiana hizi rhesus factor. Ikitokea kwamba mwanamke ana rhesus factor negative na mwanaume ana rhesus factor positive, hapa ni hatari sana kwa mtoto, na hii inaweza ikapelekea mama wakati anajifungua kwenye mimba ya pili ama ya tatu ikatokea madhara kwa mtoto na mtoto akapata tatizo inaitwa rhesus incompatibility ama inaitwa rhesus isoimmunization. Na pia inaweza ikapelekea pia hata mimba zikawa zinaharibika au watoto wanazaliwa lakini wakawa wana matatizo hayo ambayo nimeyasema. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kupima makundi ya damu ya hawa watu ambao mke pamoja na mume pale ambapo wanakuwa wamefika kliniki kwa mara ya kwanza. Kipimo kingine ambacho kinafanyika ni kipimo cha syphilis ambayo tunaita ugonjwa wa kaswende. Kaswende ni muhimu kupimwa kwa sababu pia hii ni ugonjwa ambao unaweza ukaambukizwa kwa mtoto akiwa yuko tumboni. Syphilis ama kaswende inaweza ikaambukizwa kwa mtoto. Kwa hiyo mama atapimwa ili aweze kugundulika kama ana tatizo hili, na kama ana tatizo hili atapata matibabu ya haraka ya hiyo tatizo la kaswende ama syphilis. Mbali na hivyo pia kuna vipimo vingine vichache ambavyo huwa vinafanyika. Tunampima mama pressure, kuangalia kiwango chake, pressure yake ikoje, kwa sababu kuna mama ambao wanapata matatizo ya pressure wakiwa kabla hawajabeba ujauzito, lakini wengine wanapata matatizo ya pressure wanapokuwa wajawazito. Lakini kwenye kesi hii ya hudhurio la kwanza, kama umehudhuria kweli chini ya wiki 12, uwezekano wa kupata kwamba umeshapata pressure inayotokana na ujauzito unakuwa ni mdogo. Tatizo hili la pressure wakati wa ujauzito huwa linatokea kuanzia wiki ya kuanzia wiki ya 20 ndio huwa tatizo hili linakuwa linajitokeza. Lakini kuna wale wamama wengine ambao wanakuwa tayari walikuwa tayari ni wana pressure kubwa, kwa hiyo wanahitajika kuangaliwa pia kwenye hizo wiki 12 wanakuwa tatizo lao bado linakuwa liko pale pale, wataangaliwa na watashauriwa namna gani nzuri ya kuweza kuishi wakawa wajawazito na wakiwa na hilo tatizo. Lakini pia kuna vipimo vingine, tunapima kiwango cha sukari kwenye mwili ambacho hiki nacho pia ni muhimu ili kuweza kumsaidia, kwa sababu mama wengi ambao wanakuwa na kisukari wanahitajika kushauriwa namna gani ya kuishi wakiwa wajawazito ili wawe na matokeo mazuri, wapate watoto wao vizuri na ile sukari isiweze kuwaathiri, kwa sababu uwezekano wa sukari tatizo la sukari kuongezeka kipindi cha ujauzito ni mkubwa sana. Kwa sababu kuna homoni nyingi ambazo ziko zinahusika na ujauzito, lakini pia zinasababisha sukari inaongezeka mwilini. Lakini pia vipimo vya mkojo, mama anapigwa mkojo kuangaliwa kama mkojo una nini ndani yake, na pia kila kitakachoonekana kwenye mkojo kinakuwa kina tafsiri yake. Muda mwingine unaweza kukuta kuna protein kwenye mkojo ambazo zinaashiria kiwango kikubwa cha zinaashiria pressure kubwa. Kwenye mkojo pia unaweza kugundua kama mtu ana UTI ambayo ni ipo kwa kiwango kikubwa, inaweza ikagundulika kwa kufanya vipimo hivyo vya mkojo. Hivi ni baadhi ya vipimo ambavyo vinafanyika. Vipo vipimo vingine tu ambavyo pia huwa vinafanyika, lakini pia kipimo cha muhimu kingine ambacho kinafanyika ni kipimo cha malaria. Malaria ni muhimu kuweza kupimwa ili ijulikane kwamba mama ana malaria, na kama inavyofahamika kwamba ugonjwa wa malaria ni hatari sana kwa mama wajawazito, lakini sio kwa mama wajawazito pekee, kwa watu wote. Lakini kwa wajawazito sasa, kwa sababu Kinga zao za mwili zinakuwa chini, ni hatari sana kwa sababu anakuwa anapata na wako hatarini kuweza kupata malaria ambayo ni kali, na pia malaria inaweza ikaleta madhara kwa mtoto kutokana na joto linavyoongezeka inaweza kumletea shida mtoto, mtoto akafia tumboni au kutokea madhara mengine kwa mama pamoja na kwa mtoto. Kwa hiyo malaria inapimwa, lakini pia tunafahamu kwamba wamama wote wanahitajika kupewa dawa za SP, ambazo dawa hizi za SP zinawasaidia kuwazuia ili wasiweze kupata malaria ambayo ni kali na ambayo inaweza ikaleta madhara. Na dawa hizi wanapewa kama kinga ya kuwakinga wasipate malaria ambazo ni kali. Kwa hivyo ndio baadhi ya vipimo ambavyo vinafanyika mama anapofika kliniki kwa mara ya kwanza. Kama utakuwa na swali lolote, kama utakuwa na maoni yoyote kuhusiana na mada hii, au kama utakuwa na kipimo chochote ambacho unafikiria kwamba hatujakizungumzia na ungependa kwamba tukizungumzie ambacho mama anapimwa kipindi akiwa amefika hudhurio ya kwanza, naomba uache comment yako kwenye sehemu ya comment hapo chini na mimi nitakwenda kuifanyia kazi. Nikukumbushe tena kuweza kusubscribe kwenye channel yangu ili usiweze kupitwa na mada zote ambazo nitaziweka kupitia channel hii, lakini pia nikukumbushe kulike video hii na kuonyesha support yako kwenye harakati hizi za kutoa elimu ya afya kwa jamii. Asanteni kwa kunisikiliza.